Nina mtoto sema wa kambo. Mnamjua Lola nyie? Mimi ndo baba yake. Achana na Whozu. Sema kale katoto kashagundua sijui tunalingana. Kana nidharau sijawahi ona. Yaani yule mtoto kuna muda ananiuliza maswali naona kabisa udogo ashanichukulia mtoto mwenzake. Kuna muda tumekaa unasikia hivyo unafanya kazi gani? Nakamwambia nachekesha. Hapana, sio kipaji, kazi. Dogo nadharau sana. Na nahisi tabia nafundishwa si na baba yake Whozu. Na watu wengi wananiuliza hivi, kwa nini wewe na Whozu mnapatana? Inakuwaje kuwaje? Hata kama ni utalea mtoto wa mtu afu usipatane na babake, utaweza kumtunza kizembe zembe? Kuna muda namkea Whozu kuliko hata Wema. Baba umelala salama eh? Lola ajala. Namkea. Mimi ndo baba wa kambo. Na nimeshawaambia jamani, tukiwa kwenye mahusiano mimi na Tunda, jina letu ni nani? Tundalo. Linaanza jina lake, linafuatia langu. Tukiachana litaanza langu, linafuatia lake, inakuwa ni Ndaro tu. Sitaki mambo mengi. Sema mzee wangu anampenda yule mwanamke, sio alimpa nini? Anampenda sana yule mwanamke. Na of course mzee wangu ni kawaida kusupport vitu, anapenda sana kunisupport kwenye vitu vingi. Mpaka comedy mzee wangu anisupport. Kuna muda tunaendaga kanisani. Yaani mzee alishaathirika na comedy kiasi kwamba hata kanisani anataka aone element za comedy. Washangaa mchungaji anahubiri, basi Musa alivyoshika ile fimbo akakuta bahari, atachekeshi. Bora ungeenda wewe. Yote ni kwenye harakati za kupambana kutafuta hela. Unajua kuna faida ya kuwa na hela. Faida ya kuwa na hela. Faida ya kuwa tajiri na una hela, hata kifo chako kina sound tofauti na maskini. Hivi unajua tajiri akifa makosa ni kwa waliobaki. Tumempoteza mpendwa wetu. Yaani ni kwamba ni makosa ya nyie mliobaki. Madaktari wamepambana kwa kadri ya uwezo wao, imeshindikana, akaondoka. Lakini ukifa wewe hoheha kapuku. Kwanza nadhani kwa kujitakia kwako mwenyewe. Hata sababu ya kifo chako unasikia katoka babana, kaenda Babalaga, kaingilia ugomvi wa umusu, kachomwa chupa kafa. Yaani wewe unakuwa umetutoka, umetaka mwenyewe. Kihelehele. Yaani kifo kifupi kimeumbwa kwa ajili ya matajiri tu, kifo kwa ajili ya matajiri. Sio kwamba maskini hawafi. Maskini anakutwa na umauti. Yaani hana habari mauti huwa hapo kwenye kuta. Inabidi aondoke. Na of course kuna event kama hizi. Mzee wangu mwenyewe anapenda sana kuandaa matamasha tamasha haya. Nakumbuka kuna kipindi fulani Kigoma aliandaa tamasha. Akanitafuta akaniambia, sasa Ndaro, inabidi utafutie wasanii wa kwenye support hapa Kigoma. Nikamwambia mzee, unamtaka msanii gani? Akanambia naomba uniletee Young Lunya. Nikamwambia sasa Young Lunya sina namba yake. Akanambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia mcheki DM. Akafikiria okay sawa, nipe namba ya huyo DM. Kumbe hata DM hajui. Jamaa njoo, siwezi kuacha hivi. Hebu njoo salimia watu ndugu. Njoo ndugu yangu. Unajua kipindi tunakuwa tulikuwa tunaangalia sana hawa vijana. Njoo njoo njoo. Acha tuku appreciate ndugu yangu. Unajua tulikuwa tunaangaliaga sana. Mimi napenda sana. Njoo njoo ndugu yangu. Wewe unataka watu wajue kama unakunywa umelewa. Njoo nikudhalilishe. Umma ujue. Panda hapa baba. Au unaweza kupanda mwenyewe? Kwema lakini.
Ebana kwema.
Umekuja na nani humu ndani?
Shida tu za dunia.
Mnamuelewa? Umekuja na nani?
Nimekuja na shida za dunia.
Jamani, mimi nafurahi kuona watu kama hawa hapa wametusupport sana. Ni watu ambao wametangulia kwenye game. Kwa hiyo nisingejisikia vizuri nimuone humu ndani niishie.
Kumuona tu bila kumsalimia. Unaweza kusalimia watu kidogo hapa ndugu.
Ebana, mambo vipi? Ebana, kwema? Hongereni bwana mnaopendana. Hongereni sana sana kwa sababu tuko kwenye kipindi cha malavidavi, lakini mwisho wa siku ndugu yangu Ndaro kaona lazima niseme chochote. Labda tu niwaulize swali akina mama ama wanawake. Hivi ni kwa nini mwanamke mchana ukimwambia kaa vizuri anawahi kubana mapaja, alafu usiku ukimwambia kaa vizuri anajichekecha? Alright, nimemaliza. Watanijibu baadaye.
Unawaza uasherati tu. Kuoga. Sasa jamani, huu msimu wa kupendana, watu wengi wanaamini Steve mweusi ni mwehu, si ndio? Hivi jamani, nyinyi mjawahi kujiuliza kama Steve ni chizi kweli? Hivi mnaamini kama naye anapenda? Kama mnabisha nimpigie hapa simu nimdanganye kuna wanawake wanamtaka hapa. Nimpigie? Nimpigie? Hebu ngoja nione kama hajalala. Ila Steve ni chizi kweli huyo. Anajifanya comedy. Mtulie kimya sasa msikie. Inaita jamani, inaita. Msikilizeni. Halo, halo.
Ndaro vipi?
Shwari Steve.
Kwa kawaida nambie.
Ndugu yangu nimekuja Dodoma, we mjinga una nyota.
Kwa nini?
Unasikia? Nimepita sehemu moja kuna mgahawa, sawa? Watu wako wanakula, waliponiona wakaniulizia Steve uko wapi? Yaani kifupi ungekuwepo leo ilikuwa ni threesome.
Yaani, msiniambia Ndaro.
Unasikia? Unamuona Meli wa bondeni kule? Oya, haoni ndani kwamba demu anakutaka mwanangu. Sema ni Dodoma ni mbali, yaani ungekuwa karibu.
Liongu nanijaza
Steve.
kweli Ndaro au unanijaza?
Amna, mimi sikujazi mwanangu, serious. Yaani sema unasikia? Dada, sema yuko busy, ningempa simu ongea naye. Unasikia? Serious, sema huko mbali, ungekuwa Dodoma ungeamini.
Hamna, wakoje Ndaro? Ni watu walianzaje?
Unasikia? Yaani mmoja ni mweupe, afu mwingine kipotabu, ana shape.
Kwani hivi ngoja kwanza. Au unakuviana nini Ndaro? Kwani kufika huko ni masaa mangapi?
Na uje sikia Steve, hebu acha ujinga, sikia. Sikia, hebu acha, sikia. Ngoja mimi nikufanyie mchongo, sawa? Ili wakupende zaidi. Fanya kitu kimoja, sawa? Hebu tuma hela niwape, alafu niseme umenipa wewe, niwape na namba zako. Watakucheki Steve.
Liongu naijua hiyo.
Limestuka bana. Kumbe simo. Kumbe simo. Bana, mimi kabla kuanza kuchekesha nilikuwaga mwalimu. Mnaliamini hilo kwanza? Mnaliamini hilo? Mimi nilikuwaga mwalimu serious kabisa. Ila kilichonifanya mimi nikaacha ualimu nataka niwaambie leo. Kuna shule moja nilienda kufundisha. Sasa kuna tabia moja ya mwalimu, ukienda kwenye shule, sawa, huwa tunajaza kwanza. Ukitaka uwaweze wanafunzi vizuri, hakikisha unaweka misingi yako toka mwanzo ya kuheshimiwa. Kwa hiyo nikafika kwenye ile shule, kumbe kila shule kuna mtu ambaye ukimgusa tu kila mtu anajua huyu dogo ni mgeni, huyu mwalimu atakuwa ni mgeni. Sasa bana, mimi nikakurupuka nienda shule, nikaomba zamu, nikapewa. Ile wiki ya kwanza nimekagua namba. Nimekagua namba, sasa nikajichanganya, aliyechelewa kumbe ndio huyo mshikaji ambaye haguswagi shule nzima. Mimi nikamkamata hivi, twende Nikafika nikamsukuma staff mle ndani. Nataka nimwadhibu, sijui lolote. Sasa kilichoanza kunitisha mimi ni yale maneno ya walimu wa pembeni wanapoongea. Sasa mimi namwambia najiandaa nianze kumchapa, nasikia madam mmoja anaongea pembeni. Leo Lusendela umepata mbabe wako. Mimi najiuliza huyo mbabe ni nani? Nikatulia, akaja mwalimu wa pili, nikasikia anaongea na simu. Agata, tena huyo ndo alinitoa kwenye mudi, hamuiti Lusendela tena, anamuita kwa jina la utani. Agata, njoo muone Untouchable leo amekutana kijana mwenzake. Nikaanza kuingiza stress. Ina maana huyu ni Untouchable? Na mpigaji ni nani? Ni mimi. Nikaanza kuogopa. Nikasema hamna shida, ngoja nipambane nayo tuone itakapofikia. Sasa kipindi naendelea kumkabili pale, watu wakaanza kuitana mpaka wanafunzi, njooni muone leo Untouchable amepata kiboko yake. Huyo kiboko ni nani? Mimi hapa. Nishaanza kuogopa, baba wa kambo, baba Lola ndo kiboko yao. Sasa mpaka wanafunzi wakaanza kujaa madirishani. Wanafunzi hawafukuzwi kwamba wakajifunze kupitia Lusendela kupigika leo. Oya. Yule jamaa nikasema ngoja nimjaribu kwanza nione kama anapenda hata elimu. Nikamuuliza, ehe? Lengo langu kubwa nijue kama anajua hata anachokitafuta pale shule. Anajua kilichomleta shule. Nikamuuliza, ehe? Unasoma ili uje kuwa nani? Alinikata steam, kumbe hata hana lengo na shule. Akaniambia ninasoma nije kuwa Manara. Niwe kama Manara. Nikagundua hata shule ina faida kwake. Sasa watu washajaa, mama, madam, mwalimu kibao, wanataka ashuhudie Untouchable anapopigika. Oya, mimi sikutaka kurudi nyuma. Nikamtia kibao. Ndio likawa kosa. Oya, nilikuja kustuka. Nimezungukwa, mwalimu mkuu anasema msimzunguke atakosa hewa. Asanteni jamani.